Waraka wa Yuda kwa watu wote, sura ile ya kwanza aya ile ya 24 hata ile aya ya 25. Waraka wa Yuda kwa watu wote sura ya kwanza aya ya 24 hata ile aya ya 25. Nasoma katika jina la Yesu. Sema amen. Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu. Yeye aliye Mungu pekee, Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu, utukufu una yeye na ukuu na uweza na nguvu, na tangu milele na sasa na hata milele. Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, leo ujumbe ninaokuletea kwako, ujumbe wa siku ya leo unasema tunalindwa na nguvu za Mungu. Wale ambao wamezoea kuandika wanaweza wakaandika, tunalindwa na nguvu za Mungu. Biblia inaposema kulindwa na nguvu za Mungu, Wakristo wanatakiwa kujua. Wakristo wanatakiwa kujua hilo. Tunapozungumza habari, tunaposema tunalindwa na nguvu za Mungu, watu wa Mungu wanatakiwa kujua hilo, ya kwamba tunahitaji katika maisha yetu kulindwa na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna nguvu yeyote inayoweza kumlinda mwanadamu isipokuwa ni nguvu ya Mungu aliye hai. Narudia tena. Hakuna nguvu nyingine yoyote ambayo inaweza ikamlinda mwanadamu isipokuwa ni nguvu ya Mungu aliye hai. Kama unanielewa uitikie kwa nguvu. Narudia tena, nasema hivi, hakuna katika maisha ya mwanadamu, uishi mahali popote, uishi Mafia, uishi wapi na mahali pengine popote, hakuna nguvu yoyote inayoweza kuwa na nguvu kukulinda wewe isipokuwa ipo nguvu moja peke yake ambayo yenye nguvu, yenye uweza wa kukulinda wewe na kukuacha kuwa salama katika maisha yako, ni nguvu ya Mungu peke yake. Kitabu hiki cha waraka wa Yuda chenye mlango mmoja tu na mistari 24, na mwandishi wanasema ni Yuda mwenyewe, na wataalamu wengine wanasema kiliandikwa mwaka wa 70 hadi mwaka wa 80 BK, kabla ya Kristo. Na katika mistari yote kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 24, mkazo wake mkubwa ulikuwa kuwaelekeza watu kuishindia imani yao. Huo ndio mkazo wa kitabu hiki chote cha mlango huu, kuwaelekeza watu wasimame katika imani yao na kuwa washindi katika imani yao. Tunapoona sasa katika mistari hii miwili tuliyosoma, tunamuona Yuda akifunga waraka huu kwa kuwakabidhi kwa yule mwenye uwezo wa kuwalinda ambaye sio mwingine ni Mungu mwenyewe. Yuda anawakabidhi Wakristo, kwamba anawakabidhi kwa Mungu mwenyewe ambaye ndiye mwenye uweza mkubwa wa kuweza kuwalinda watu, kwa sababu Biblia inasema walihitaji sana ulinzi wa Mungu kuliko kitu kingine chochote. Walihitaji sana ulinzi wa Mungu ili wasimame imara na kuitetea imani yao ya kweli iliyoanzia kwa mitume, mashahidi wa kweli Wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo ndiyo imani ambayo hata sisi leo tunahitaji kusimama nayo. Wewe kama Mkristo unahitaji kusimama katika imani, kuitetea imani yako, imani ya Kikristo, imani ile uliyobatizwa, imani ile uliyo nayo, unahitaji kuitetea kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe.